Litokee sasa jambo la ghasia linalohusiana na mambo machafu. Kuna nini? Kuna nini? Ukisikia mtu anahubiri ibada, usikilize. Umeziba na masikio. Lakini ukisikia sije kuna mambo gani, unajipenyezo, angalia angalia wala ujue kuna nini. Haya, umeenda hapo, umeenda kusaidia, umeenda kufanya nini? Alafu ukilipata unaanza kulisambaza kana kwamba ni injili. Unasambaza kana kwamba ni ibada. Unapata nini pale? Ni hasara. Tafuta kitu kitakachokupa faida kwa ajili yako na Mungu wako. Vile ambavyo havina faida na wewe achana navyo. Tunachelewa wana wa Mungu kwa sababu hatuna miamko ya imani yetu kwamba imani hii imejengewa katika misingi gani. Unajikuta watu wanajiendea vyovyote anavyojiendea, lakini ndani yake anasema nimeokoka. Unajua wokovu unaendana na matendo, na matendo kwa kujua, na kwa kujua unajua kufikiri pia, kutambua mambo unataka kuyafanya. Ndio maana mtu mwingine anaweza kumwagiza, hebu kafanye kitu fulani. Kwanza hataenda kwa wakati, atachelewa, atazunguka, akirudi lazima akupe sababu. Kwenye ufalme wa Mungu ukichelewesha jambo alafu unaulizwa unatengeneza sababu, vitapokelewa. Lakini wewe kile utakachokitaka kwa Mungu wataweka sababu kwanza. Waangalie. Wanakuangalia wana sababu, na sisi kwa sababu hii hataki kupewa, kwa sababu hii hataki kubarikiwa, huyu anatakiwa kuwa mtumwa. Wanaweka sababu. Jambo la Mungu likisikika ndani yako kwamba unalihitaji kulifanyia kazi, hata kama ulichoka, amka, itie nguvu, lifanye kwa ukamilifu. Ukimaliza mwambie asante, nimemaliza. Liko lingine linipasalo kulifanya. Akikwambia yamekwisha, ndo hayo hayo, mwambie nakushukuru Mungu, nimefanya, nimetimiza wajibu wangu, naruhusiwa kwenda kupumzika ama kufanya jambo lingine. Amen.